Kubaliana na msimamo wetu kwamba ikibidi uchaguzi usogezwe mbele, usogezwe mbele, lakini kwanza yafanyike mabadiliko, reform za kuwezesha uchaguzi huru na haki. Naomba vidole viwili juu Kondoa, vidole viwili juu Kondoa, ili niende tukiwa na sauti kwa imani yenu. Unasema Oktoba mnatiki. Sasa sikilizeni wananchi, sikilizeni wananchi. Nataka wananchi tupige kura ya wazi ili wale wachache wanaosema tunatiki waonekane bayana. Uko tayari Oktoba kutiki mpaka kwanza kufanyika reform za kuwezesha uchaguzi huru na haki? Vidole viwili juu, vidole viwili juu. Asanteni sana. Mimi umeonekana bayana. Ndugu zangu wa Kondoa,
Hello, ebana mambo vipi mwana universe, ebana mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media na Tupatane TV. Taarifa kuhusiana na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo baada ya ziara yao mkoani Dodoma, wilaya ya Kondoa. Wamekutana na changamoto moja baada ya wananchi wa Kondoa kuikataa no reform no election. Huyo ni John Mnyika ambaye alitembelea katika wilaya hiyo ya Kondoa kuzungumza na wakazi wa Kondoa mkoani Dodoma. Ikiwa walitawanyika na John Heche ambaye yeye alienda maeneo ya Kongwa kuzungumza na wananchi wa Kongwa. Yeye alipokelewa vizuri. Hata mapokezi Dodoma mjini yalikuwa ni vizuri, tone tone ilifanyika, wananchi wa Dodoma walitoa mchango wao wa dhati kabisa kuchangia tone tone. Lakini baada ya kutawanyika katika wilaya mbalimbali ambazo zinapatikana katika mkoa huo wa Dodoma, ikiwemo Kongwa, Kondoa, John Mnyika alienda wilaya ya Kondoa ambako alikutana na kigugumizi kikubwa kuhusiana na no reform no election. Aliwauliza wananchi wangapi wanataka reforms ndo election ifanyike. Wananchi walikataa, walisema sisi 2025 Oktoba tunaenda kutiki, yani wanaenda kupiga kura. Ni mgomo ambao waliuonesha hadharani kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wengi wao walitoa maneno ya kashfa kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kuna baadhi ya watu huko nyuma walikuwa wanazungumza Chadema hawana hata maji, ni kipi ambacho mtatusaidia? Ni vitu vingi ambavyo vilijitokeza hapo kwenye ule mkusanyiko ambapo John Mnyika alikuwepo. Hii inaashiria nini? Inaashiria wananchi wa Kondoa hawataki kabisa ile no reform no election, hata kama wangeanzisha tone tone kwa wilaya ya Kondoa isingefanikiwa. Mimi na wewe mtazamaji wa Mzawa Media pamoja na Tupatane TV tumekuwa tukitafuta hizi taarifa kutaka kujua mwenendo wa mambo ya kisiasa nchini Tanzania, lakini hali ndo unavyoiona. Hali bado inachanganya. Kuna baadhi ya maeneo wakienda Chadema wanapata mapokezi mazuri na tone tone inafanyika kama kilichofanyika jana Dodoma mjini, lakini kwa upande wa Kondoa imekuwa tofauti kidogo. Kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakijitokeza katika kampeni hizo ambazo zimekuwa zikifanyika Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika ziara zao mikoa mbalimbali ya Tanzania. Mimi na wewe tukutane kwenye comment, uniambie ni kipi ambacho wewe unaona katika mitazamo ya mambo ya kisiasa, lakini pia kama una habari nyingine au una taarifa kuhusiana na mambo haya ya kisiasa au nje ya mambo ya kisiasa, unaweza ukatuwekea kwenye comment pale, tutapita nayo kama kawaida. Asante sana, naomba nikutakie siku njema, lakini kama hujasubscribe katika channel hii ya Mzawa Media na Tupatane TV, naomba uweze kusubscribe, lakini pia unaweza ukatufollow katika ukurasa wetu wa Facebook kwa jina la Cheka na Mzawa, lakini pia kwa Facebook profile kwa jina la Masalagani, lakini pia katika mtandao wa TikTok pamoja na Instagram kwa jina moja tu, Mr. Mzawa. Asante sana, naomba nikutakie siku njema.
msimamo wetu kwamba ikibidi uchaguzi usogezwe mbele, usogezwe mbele, lakini kwanza yafanyike mabadiliko, reform za kuwezesha uchaguzi huru na haki. Naomba vidole viwili juu Kondoa, vidole viwili juu Kondoa, ili niende tukiwa na sauti kwa imani yenu. Unasema Oktoba mnatiki. Sasa sikilizeni wananchi, sikilizeni wananchi. Nataka wananchi tupige kura ya wazi ili wale wachache wanaosema tunatiki waonekane bayana. Uko tayari Oktoba kutiki mpaka kwanza kufanyika reform za kuwezesha uchaguzi huru na haki? Vidole viwili juu, vidole viwili juu. Asanteni sana. Mimi umeonekana bayana. Ndugu zangu wa Kondoa.